Tunaelezewa ni kwa jinsi gani hata wazazi katika hasira zetu huwa mara nyingi tunajirudi kwa watoto wetu au wale tunaokaa nao na kuweza kusema kwamba basi yaishe. Mungu vile vile alikuwa yeye na wana wa Israeli alikuwa hivyo. Kuna wakati Mungu alikuwa ashikwa na hasira kubwa, lakini anapojirudi na kusema kwamba hawa ni mimi nilio na waumba, alikuwa anatoa msamaha wake. Na huo ndio mfano ambao kila kuchao tunaomba tuweze kuiga msamaha, maana Mungu asingelitusamehe sisi, sijui tungekuwa wapi. Lakini injili ya leo ingali inatangaza ufalme ulio karibu. Hebu tuangalie background iliyopo kwa wana wa Israeli. Wayahudi kama watu wengine, kama taifa lolote, hata Tanzania, pengine wangetamani wapate ufalme wa kimamlaka ya jeshi na kisiasa, kwa sababu pia walikuwa wamechoka kudhulumiwa na Warumi. Na kati ya vitu ambavyo mara nyingi tunatamani tusiwemo ni dhuluma. Hivyo basi wana wa Israeli walikuwa wanatamani wapate kiongozi atakayeongoza taifa kisiasa na kimamlaka ya kijeshi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anakuja na kinyume cha hicho. Asema anapotangaza kwamba ufalme wa Mungu unakaribia, yeye alikuwa anautangaza ufalme wa kiroho, mapinduzi ya kiroho, watu wabadilike, mienendo zikawe sawa. Hivyo basi katika hayo yote Kristo anapanda mbegu ambayo itakuja kujulikana kule mbele, akitambua kwamba watu hawatamuelewa kwa wakati huo, lakini mbegu aliyoipanda ndiyo mbegu tunayoishi sasa, kwamba tuwe taifa la amani, taifa la kusameheana, sio jino kwa jino, bali tuweze kusamehe hata pale ambapo tumedhulumiwa pasipo na mfano. Wapendwa ndugu zangu, yote hayo ni taswira ya Bwana wetu Yesu Kristo katika imani aliyotumegea. Tuombe basi nasi tukaweze kufanya mabadiliko ya kiroho tunapohitajika kuonyesha Ukristo wetu na maisha ya kiroho. Basi tujute dhambi zetu.